Richard Shoo mwenye umri wa miaka 31 yuko wapi? Hili ni swali ambalo familia yake inajiuliza baada ya mwili waliokuwa wameuzika awali kubainika kuwa si wa kijana wao bali ni wa Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 29. Ni siku 57 zimepita tangu mwili huo uliokuwa ukigombaniwa na familia mbili kufukuliwa kwa ajili ya vipimo vya vinasaba, yani DNA, na sasa majibu yametoka kuwa ulizikwa kimakosa na familia yake ya Richard Shoo katika kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kibosho Kindi, wilaya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambao awali ulidaiwa kuwa ni wa Richard Shoo aliyefariki Juni 16 mwaka 2024 na kuzikwa Juni 25 mwaka huu nyumbani kwao Dungi, ulifukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na vipimo vya DNA Septemba 4 mwaka huu baada ya familia ya Jackson Joseph kuibuka na kudai kuwa mwili huo ulizikwa sio wa marehemu Shoo na kwamba ni wa kijana wao Jackson. Baada ya vipimo vya DNA, majibu yametoka kuwa mwili huo ni wa Jackson Joseph na hivyo familia yake kukabidhiwa mwili kwa ajili ya taratibu za maziko, huku familia ya Shoo ikibaki na mtihani kichwani kuwa kijana wao Richard yuko wapi?
Nilifuatilia polisi kwa muda mrefu sana. Kufuatilia polisi, kaambiwa kwa kweli mtoto huyu amezikwa sehemu inaitwa Kindi Dungi. Tukafuatilia mpaka tukapata muamala wa kwenda kufukua mwili wa marehemu. Tukauleta mochwari KCMC. Tumefikisha mochwari KCMC, tukaja tukatolewa vipimo. Tumetolewa vipimo vikaenda kupimwa, tukawa tunasubiri majibu. Tunasubiri majibu ndo tukapigiwa simu jana ambapo tuje leo. Ndo tumekuja leo, ndo tukasoma ukurasa, kaonekana majibu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo muamala wa kuzika tunazika Jumatatu. Ilikuwa mwezi wa 5, nilikuwa siishi naye, alikuwa anaishi kwa mamake mkubwa huku mjini huku. Kwa hiyo alikuwa anakuja kunisalimia, anaondoka. Anakuja kunisalimia, anaondoka. Kwa hiyo mimi niliachana naye mwezi wa 5. Sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini mwezi wa 5 ndo niliachana na mtoto wangu. Nilikuja kusikia tarehe 16 hiyo. Kwanza sikusikia tarehe 16, aliuawa tarehe 16. Ila sasa kuja kupata taarifa mimi ni muda ulikuwa umeshaisha. Nilikuwa kwenye mwezi wa 7 ndio kupata taarifa mimi. Ndio tukaanza kufuatilia sasa. Pata taarifa ameuawa, ametupwa mtaroni. Mwanangu Jackson Joseph atazikwa Jumatatu. Msitu wa Tembo.
Mjukuu wangu alipata kifo ambacho sisi hatukuweza kupata taarifa kwa wakati. Baada tulivyokuja kuanza kupata kusikia sikia kwa watu kwamba yule kijana Jackson amefariki, tukaanza kufuatilia mpaka tukafika kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi, kwanza tunawashukuru kituo cha polisi cha Moshi, wamefanya kazi kubwa mno. Wametupa ushirikiano mpaka tukafika huko, wakapata polisi mmoja akadai kwamba yeye alifika Mawenzi, akawa wale wazazi wakasema ni mtoto wao, lakini baadaye kumbe si mtoto wao, wakaenda wakamzika huko Kibosho Kindu huko. Tukafuatilia na polisi mara ya kwanza wakawa wameleta shida, hawakuhitaji yule mtoto afukuliwe. Lakini kutokana na ushirikiano wa polisi tulirudi tena kesho yake, na polisi wakafanya ushirikiano mkubwa mpaka tukaweza akafukuliwa yule mtoto mjukuu wangu, tukamleta hospitali ya KCMC. Baada ya kumleta hospitali ya KCMC, kesho yake tukarudi tena, sisi wakatusomea majibu kutoka kwenye Wizara ya Afya kwamba mtoto huyo ni wa Agnes. Jackson Joseph tayari ni mtoto wetu, na hapa sasa tuko kwenye maandalizi ya kumzika mtoto huyo Jackson siku ya Jumatatu, ndipo tutakapopewa mwili, na polisi wametuambia tufike watupe barua kwa kibali rasmi ili tuweze tukamzike mjukuu wangu siku ya Jumatatu.
Tulikuwa tunaishi na marehemu Pasua. Katika harakati kule marehemu alipokuwa anaishi, japo yeye alikuwa anaishi nyumbani, mimi nilikuwa naishi, tunaishi nyumba ya kupanga juu, yeye alikuwa anaishi nyumbani ambapo kwa babu yetu. Kule baada ya kukaa ikapita kama wiki mbili, kuna bibi yangu akatuma ujumbe kule juu kwa mama yangu. Fulani, mbona fulani kuna wiki ya pili hatujamuona nyumbani? Akamwambia ngoja nitampigia mama yake simu Nimuulize. Nikamwambia hata hivyo alikuja siku fulani hapa, hakukaa sana, alikaa tu kidogo akaondoka. Akaaga anarudi kulala. Akasema sawa. Ndipo mpigia mama yake simu na kumpa taarifa. Katika kumpa zile taarifa, katika fununu nikasikia oh, kuna kijana amepigwa kweli sehemu fulani, lakini katika harakati za kupelekwa hospitali, akapelekwa polisi, kufikishwa polisi tu kupelekwa hospitali amekufa. Katika ile fununu kabidi umpigie mama yake huyu, nikamwambia kwa sababu tuna picha ndani, anyway kesho ilikuwa tarehe 16. Twende polisi, twende na picha. Tutapata majibu kule polisi. Katika ile fuatilia tukaja kule polisi, mimi mama yake na babangu mdogo. Tulipofika pale tukaonyesha picha, tukatoa maelezo jinsi ilivyokuwa. Basi katika upelelezi ile fuatilia hivyo hivyo, akawa anatuambia nendeni, ngoja tuendelea kuangalia nini kinachoendelea. Ndio siku ya siku tukaelezwa kwamba mbona huyu kijana kuna mtu alishakuja akasema kuwa ni mtoto wake. Tukamuuliza kwani huyo mtu yuko wapi? Akasema hayuko mbali, yuko hapo Kibosho. Basi kwa sababu walikuwa na wao walimpeleka ule mwili huko mpaka huko Kibosho, wakabidi wamtafute nani huyu mzee. Ule mzee kuitwa, akaja naye akaambiwa njoo na picha ya mtoto huyo mlodai ni wa kwenu mkamzika. Basi yule baba watu alikuja, akakuja, wakabidi polisi wamfuate waje naye. Akaja na picha ya mtoto mdogo ambaye sio kijana. Tukamwambia, akauliza mbona hii picha haioani na hii akiwa mkubwa? Akasema sisi hatuna picha ya nini ya ukubwa huyo kijana.
Polisi wanasema majibu yaliyotoka ni kwa ajili, wanasema mtoto na ule bwana tu. Inabidi tuendelee kutafuta sasa, utakaa tu kimya hivyo. Lakini uhakika ninajua yule mtoto ni wa kwangu, uhakika kabisa. Watu wote ambao wanamfahamu watashindwa kumjua, utashindwa kumjua mtoto wako, na mama yake mzazi atashindwa kumjua mtoto wake. Lakini uhakika wao walituzunguka namna fulani hivi, kwa sababu mimi sijawahi kusimama mahakamani, lakini wamesema wameshasimama mahakamani na mimi mpaka wakapanga utaratibu wa kuja kufukua mwili wa marehemu, na sijawahi kusimama mahakamani. Ndio mambo kama sasa, jinsi walivyofanya, hata walivyofukua mwili, tulivyokuja hapa, kesho yake tunavyokuja hapa, yule binti hakupimwa vipimo. Yaani walifanya mpango fulani hivi ambao jinsi nilivyoona, walifanya mpango fulani wakasema, jamani, kwa kuwa daktari hayupo, tokeni mkanywe chai kidogo hapo. Tumetoka getini tu hivi. Leo tumetoka getini, yule binti akarudi. Alirudi muda huo huo na sisi tukaitwa. Tumerudi tukamwambia eti mmoja ameshapimwa, alafu ndo huyu mama huyo mama mwingine ameshapimwa wakati hajapimwa. Mimi siamini kwa sababu ametafutwa sana. Sana, ametafutwa sana. Kuna ndugu zake wako kama watatu huku mjini, nao wanazunguka. Kuanzia sehemu ambayo alikuwa analala, kwa kazi alikuwa anafanya kwa dada yake, mpaka sasa hivi haonekana. Akaje nyumbani, akae tu mjini muda mrefu bila kufika nyumbani.
Kwa alikuwa anakuja nyumbani mara kwa mara.
Hawezi maliza hata wiki mbili. Lakini mimi ninavyojua, kwa vyovyote, kwa mzunguko ambao nimezunguka hapa mjini, yule mtoto hayupo duniani kwa uhakika kabisa.